Yeah.
Stamina, imekuwa ni muda mrefu toka tumeona albamu yako ya mwanzo, nazungumzia Mount Uluguru, na sasa hivi umetubless na msanii bora wa hip to hip hop.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
So hapo katikati ni kitu gani ambacho kimekufanya umekaa kimya kwa muda mrefu and then bam, umekuja umetubless na msanii bora wa hip hop?
Sikukaa kimya hivyo. Afu hii ni albamu yangu ya tatu najua. Hapa katikati 2022 nilitoa Paradiso.
Oh yeah.
Nilitoa album ya Paradiso kama unakumbuka.
Paradiso,
Na ndo the most streamed album ya hip hop kuliko msanii wote unamjua wewe. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sikuwa kimya, nilikuwa naendeleza tu na project za solo kama kawaida na push ngoma zingine. Kwa hiyo na unajua uandaaji wa album unahitaji time. Kwa sababu hata ukiziangalia album yangu mimi imeandaliwa, yani muziki imefanyika. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji muda, nisingeweza kukurupuka tu kutoa nyimbo imradi nizirundike, hakuna. Kwa hiyo ilihitaji time, ndio maana nilitulia kidogo ili kuweza kutengeneza muziki mzuri niwape watu.
Rostam, tumezoea kuwaona wawili, Roma pamoja na Stamina. Sasa kuto kuwepo kwa Roma inside, nazungumzia Tanzania, kuna athiri vipi umoja wenu kama Rostam?
Au athiri chochote kabisa. Kiukweli, labda kwenye swala la kuperform. Kwenye swala la kuperform jukwani hapo unaathiri kwa sababu physical anakuwa hayupo. Lakini ufanyaji wa kazi tena ndio unaona kama umekuwa mrahisi kuliko chochote. Kwa sababu siku hizi utandawazi, dunia bwana imepiga hatua sana. Kwa hiyo tunafanya kazi, nafanya project namtumia na yeye anatumia, tukiwa tuna session, tunakuwa live, tunafanya. Yaani sioni kama tuna tatizo lolote lile. Na mpaka tumekamilisha kumaliza album. Kama mmepitia kwenye Insta ya Roma leo na mimi nimepost hicho. Yaani ni mjue tu tupo njiani tunakuja. Kwa hiyo hata ukimya wa Rostam ni muda, kwa sababu Rostam mara mwisho kuachia kazi nadhani kama 2021 hivi. Tuna miaka kama tuna miaka kama mitatu miwili na nusu hatujaachia kazi.
Muda mrefu.
Ni kwa sababu pia ya hicho ninachokwambia, utulivu na ubunifu. Sisi sio watu wa kukurupuka. Sisi chochote tunachokifanya tunataka kiwe kina creativity ndani yake. Kwa hiyo kuiuza hiyo creativity inahitaji time. Hatuwezi kukurupuka. Tungekuwa tunaweza kukurupuka tunatoa nyimbo zote tunazosikia. Lakini kwa rekodi ambayo tumeiweka Rostam, kiukweli hatutaki kufanya vitu vya kawaida. Ndio maana tuli take time kidogo kuproduce vitu ambavyo vitakuwa vya tofauti. Unajua changamoto, hatuwezi kuja tena kama Rostam wale tena, itakuwa haina maana. Kwa hiyo lazima tuweke ubunifu na ndio maana tulikuwa kimya kidogo.
Sahi, sasa baadhi ya wasanii wa hip hop wakiachia album ama mixtape, tumeona namna ambavyo wanazisambaza ni kwa njia ya kuuza, lakini kwa upande wako Stamina ni tofauti.
Yeah.
Kwa nini umeamua kupita katika njia hii na sio njia ambazo wanapita wasanii wengine?
Unajua maisha ni utofauti. Unatakiwa kuwa wa tofauti kwenye kila kitu cha kilichozoeleka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nimeamua kupita kwenye njia yangu ya utofauti kabisa. Kwa sababu ujue mimi walaji wangu wengi sana wako mtaani. Mimi muziki wangu nauimba nauimbia mtaa. Walaji wangu mimi wako mtaani. Na walaji wengine wao hawaijui Boomplay, hawaijui Mdundo, sijui hawaijui nini. Wao wanachojua wanaenda kwa kibanda, anaenda kubani nyimbo zangu. Ndio wanachokijua wanasikiliza. So kila mtu mwenye smartphone. Kwa hiyo lazima uwafikie kila mtu. Huyu mwenye smartphone ataingia digital, ata download. Huyu wa mtaani tunamfikia physical. Kama hivi unakuona niko Dodoma, kwa mshabiki yote ambaye kasikiliza album hajasikiliza, lakini mimi nipo na atakuja ataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo tunajitahidi kupiga miguu yote miwili ili kila mtu aweze kupata haki yake.
Okay. Kuna miwa mengi sana kwenye ile album.
Sahihi.
Yeah.
Yaani kwa mtu ukikaa ukisikiliza unasema ah, lakini kwangu mimi Miss Romantic ni moja ngoma ambayo
Masela, ni nyimbo, sio nyimbo yako, ni Masela wasiopenda kutoa hela. Masela msiopenda kutoa hela wote ndio nyimbo yenu ile. Sio wewe peke yako, nina comment za Masela wengi sana ile nyimbo.
Unaona bwana? Miss Romantic ni ngoma ambayo kwa upande wangu mimi naikubali sana.
Yeah. Sawa.
Yaani ukikaa ukisikiliza kuna kitu yani unakisikia, unaelewa. Na enjoy kifupi.
Yeah.
Labda wewe mwenyewe ambaye umetengeneza ile album, mua gani hakuna sasa, bwana mimi hapa nilituliza kichwa bwana. Yaani katika ngoma kweli ni nyingi, la hapa nilitulia.
Wasakatonge.
Wasakatoni.
Wasakatonge na Feruzi. Ule mua kama hujausikiliza nenda kaupitie. Una mafunzo mengi sana ya mtaani. Kuna peni imetumika sana kubwa sana. Lakini all in all nyimbo zote kwangu mimi ni perfect. Zote. Sababu mimi nilichokifanya kwenye album nimemgusa kila mtu. Yaani mtu anayependa mapenzi kuna nyimbo zipo utakuta na kina Kusa kule kina Nia kina nani, watu wa mtaani nimewekea nyimbo zao. Na kuna kitu najaribu kukiimplement kwa watu hawakijui. Nahusisha sana sasa hivi rap na Mungu. Kama umesikia hata albamu yangu ina nyimbo nyingi sana zinazohusu kuimba imba kama kwaya, Mungu mwingi, kwa sababu Vijana wengi sana tunamwacha.
Sahihi.
Muziki wa rap nataka kuwakumbusha watu kwamba Mungu yupo na tunatakiwa tuishi kwenye misingi ya dini, haijalishi Mkristo au Muislamu. Ndio maana naweka sana ghetto gospel, sisi tunaziita ghetto gospel. Inspiration za kimungu ambazo zitakufanya hata kama umemsahau Mungu basi uweze kumrejea. Sio kwamba tunaimba nyimbo za Injili, hapana. Lakini kwa kutumia hii rap yetu tunajitahidi pia tuwatoe watu kwenye ule uhuni sana wa kumsahau Mungu na kuwaleta kwenye umungu.
Sawa.
Sahihi kabisa. Sasa Stamina, kuna kitu ambacho ulikizungumza kuhusiana na mashabiki zako, ni wale ambao hawaijui mitandao ya download ya muziki, lakini sasa hivi tunaona kuna vijana wengi wadogo toka huko wanakuwa inspired na Stamina. So pengine labda umeshawahi kufikiria kuanzisha labda kataasisi kako mwenyewe binafsi, ukasema sawa, sasa hivi nawakusanya vijana wote wadogo wanaotaka kuingia kwenye game, alafu nione nawasaidia vipi?
Ni wazo zuri, lakini kiukweli mimi sijamaliza bado. Najiona kabisa mimi mwenyewe pia yani nahitaji kufika sehemu ambayo bado na nahisi nipo 70% ya kufika, kwa sababu kwenye mziki sasa hivi unaenda mwaka wa 15 Stamina, tangu natoa Kabwela 2009 10 huko mpaka leo hii nimekaa kwenye mziki miaka 15 bila kwa consistency, bila kushuka, bila kutetereka, bila kufanya kitu chochote, maskendo sijui nini, nimekuwa nikimaintain game yangu. Sasa mimi kuna sehemu nataka nifike, naona bado nina viasilimia fulani vya kufika. Nikifanikiwa kufika itakuwa rahisi kushika watu mkono. Lakini kutokea hapo pia na kama vivyo hivyo nina studio Paradise Music pale, na vijana pale, kuna kina Bomaster, kuna Tungo wako pale, vijana wanakuwa, na msichana mmoja naye ana rap, naye anakuwa yuko pale, umeona. Kwa hiyo najitahidi kupush hivi hivi. Juzi katokea dogo someone huyu ambaye yeye anasema mimi ndo role model wake na ana rap kama mimi.
Yes.
Watu kama wale lazima tu encourage, na nimemkubalia kumfanyia track, sasa atafanya wimbo na mimi, sijui unanielewa. Kwa hiyo lakini kusema kwa taasisi kabisa, mimi nataka niache legacy kwanza kubwa kwenye mziki wangu, then hapo ndo niweze kufanya hivyo vitu vyote.
Wow.
Kwa hiyo time ikifika nitafanya hicho kitu ambacho nachokisema, lakini ni kitu kizuri na kitu cha kuiga.
Okay.
Hip hop na siasa, mtazamo wako ukoje?
Yeah, hip hop na siasa vinaendana kabisa. Yaani kabisa, sikwambie mtu, kwa sababu moja kati ya sifa ya hip hop ni kukosoa, kuelimisha, sijui unanielewa, kutoa, kuburudisha. Wenzetu hawa wa kuimba wapo kwenye theme ya kuburudisha zaidi, lakini huku kwenye hip hop ndio watu ambao wanakemea tangu akina Brother Professor, sisi tunawasikia tangu hayo mandio mzee manini, si yani tangu tuko wadogo. Kwa hiyo mimi nikionaga mtu wa hip hop amekuwa mwanasiasa, mimi sipingagi sana, kwa sababu ni kweli tunayajua matatizo kweli ya mtaa na tunayaongelea. Kwa mfano mtu kama Roma mimi namuona kabisa anatakiwa kuwa kiongozi hapa. Mimi namwambia kabisa wewe unatakiwa kuwa kiongozi.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu kama unaviona vitu unavikemea, unavisemea, unafanya, inatakiwa uchukue sasa jimbo sehemu ufanye marekebisho hivyo vitu vyako. Umeona? Kwa hiyo naona unaweza kaona hip hop bwana inaendana sana na siasa kwangu mimi ninavyoona.
Okay. Hivi ile akademi yetu ya mpira imeishia wapi? Kwa mtu ambaye afuatilie kwa Stamina aisha kufungua academy, yani akawa na timu tuseme, yani na lengo lake alikuwa siku moja timu yake icheze Premier.
Hii Yeah. Haikuwa hiyo ndoto ipo na bado timu yangu ipo, Stamina FC ipo. Tupo daraja la tatu da huko tunashiriki kwenye kazi hizo bado, kwa sababu unajua hiyo ni process, sio kitu cha leo wala kesho. Alafu mimi ni na wale vijana wangu ambao nawajua wanacheza mpira noma, nimekusanya pamoja kuwatafutia. Kwa kuna wengine wanatoka na madogo sasa hivi nimewatoa, wako wengine wako Yanga, wengine wako huko sijui wako Yanga B, wengine wako EF huko, wanapambana. Kwa hiyo umeona naweza kusaidia watu taratibu. Na kinachotudemesha nasema, kinachotuzuia ni mitaji tu mzee wangu. Tungekuwa matajiri, tuna hela nyingi na vitu ambavyo tunavifanya hivi tukiwa maskini, basi nadhani tungekuwa tunaweza kufika mbali zaidi. So mimi natamani, yani kama nilivyokuambia, mimi natamani niwe na timu ligi kuu, natamani kuona vijana wanafanikiwa kwa kupitia muziki, wanaoimba na vitu vyote. Lakini sasa mimi kama mimi siwezi kuvifanya vyote at the same time. Na mimi ni binadamu na majukumu na familia na wazazi wananitegemea na familia huko na dogo na nini, yani na vitu kibao. Kwa hiyo taratibu, mafanikio yetu cha msingi ni kufika, haijalishi utachelewa au utawahi, cha msingi ni tufike tu.
Tufikie target.
Kwa namna ambavyo watangazaji tukikaa studio tunaongelea album, inawezekana ikawa tofauti na wewe ambavyo unaweza ukaielezea kwa ufupi kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi radio.
Yeah.
Hiyo album ambayo inaitwa Mwana Hip Hop Bora ambayo ametoa Stamina, mtu anakwenda kusikiliza kitu cha aina gani?
Yeah.
Yani ukielezea wewe mwenyewe ambaye umetengeneza hiyo album.
Watu hawaelewi ule msanii bora wa hip hop, hilo jina kuna watu wengine wanaimix na tuzo.
Mimi ile albamu yangu inaitwa Msanii Bora wa Hip Hop, sio tuzo ya msanii bora wa hip hop. Sio, unanielewa? Msanii bora wa hip hop anaweza akawa yoyote. Wewe unaweza ukajiita mtangazaji bora. Sijui unanielewa eh?
Sahihi.
Hakukatazi mtu kujua, yani kutoa ubora wako kwa watu, hakukatazi mtu. Mimi ile albamu yangu ni transition ya struggling kuanzia mtu anayepambana na kujitafuta mpaka anayefanikiwa. Na ndio maana ukiangalia hata cover ya albamu yangu nimeweka picha ya udogoni kabisa, nimekata lingi. Sijui unanielewa. Nilikuwa nataka nionyeshe watu, ukimwangalia yule Stamina kwenye picha pale na huyu Stamina wa sasa hivi ni Stamina tofauti, lakini hajawahi kuuza madawa, hajawahi kuuza sijui biashara yote haramu. Niko hapa kupitia mziki huu wa rap tu. Kwa hiyo nilikuwa nataka ni encourage hata vijana wadogo wanaokuwa na ndoto za kufanya mziki, wanaweza kufika wanapotakiwa kufika bila kufanya vitu vya ajabu kwa kupitia hicho wanachokifanya. Kwa hiyo ule ni mtiririko wa struggling, ndio maana inaanza nyimbo ya kuchana chana sana pale, inaonyesha kuanzia track ya kwanza mpaka ya pili, nadhani nawaonyesha watu kama mimi naomba nachana sana. Track ya tatu na ya nne starehe. Baada ya kuchana sana ushaingia, watu ushawajua mademu, ushajua clubs nini ziko pale. Zikitoka pale unaingia kwenye mahusiano, sababu ukishaenda club lazima utakutana na mwanamke tu. Unaingia kwenye mahusiano, kuna vitu vya mahusiano, utatendwa. Utatendwa, unakuja unatendwa, afu baadaye unakuja kusema mapenzi hayana issue. Ndio mtiririko wake. Umeenda ukaona mbona, ukarudi mtaani maisha yakawa magumu sana. Unaanza kupata struggling za mtaani, ndio hizo za sakatonge, sijui one day, sijui nini. Mwisho wa siku unaamua kumrudia Mungu. Ndio kuanzia track ya 13 kama sio 4 ndio zinakuja na theme ya Mungu mpaka nyimbo ya mwisho yanionyeshe ninavyofunga albamu yangu. Kwa hiyo ni albamu ambayo imeandaliwa kwa mtiririko kabisa. Sio kwamba tulikaa tukakurupuka kwamba wewe jaza hii weke na pamoja hivi, zimekaa zikijieleza. Shida yangu mtu akiwa anasikiliza kuanzia track number 1 mpaka 17 aweze kuona huo mtiririko.
Sahihi.
Na ndio maana ya album.
Na ndio maana
Ukitaka kuzimix weka toa mixtape. Ukitoa mixtape unazimix mix tu, hii inaitwa Aisha, hii Mwajuma, yule Narewa, huyu na nini, unaziweka watu wanasikiliza.
Msanii bora wa hip hop kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema umezungumza yale maisha halisi ambayo yanatokea mtaani. Na kama sijakosea nitanukuu kile ambacho ulikizungumza kwamba msanii yoyote yule anaweza akawa bora, sio tu Stamina kwa sababu ameimba kwenye msanii bora wa hip hop. Sasa hivi tulishuhudia mwanzoni beef katika game ya hip hop Tanzania hata nje. So kuna tofauti gani kati ya bifu na chuki katika muziki wa hip to hip hop hasa linapokuja swala la diss track?
Unajua kuna beef, sawa, kuna beef za chuki, yani huyu ni mtu huyu ampendi huyu. Sio unanielewa, lakini kuna zile beef za rap. Beef za rap za kawaida, yani na kuchana kwa kukuchallenge, sio kwamba sikukubali, na kuchallenge tu ili na wewe ukinijibu tunachangamsha game. Sijui unanielewa. Lakini kuna zile mtu akupendi tu, yani kwa sababu anaona tu wewe huwezi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni lazima uangalie unaingia into beef ya aina gani. Mimi kama mimi sio muumini wa beefs, iwe ya challenge iwe ya chuki, sio muumini sana wa beef, kwa sababu nimezishuhudia beef nyingi sana za Ulaya zilizoleta hela nyingi sana. Beef ya kina Tupac na Notorious, beef ya Rick Ross na Fat Joe's, beef zimeleta hela za wenzetu akina, ukimwangalia beef ya Kendrick na Drake walivyo break down ma Spotify manini, sijui unanielewa. Hizo ndo beef unazozitaka. Beef, tukimaliza beef mifuko yetu itune, sio tunamaliza beef tena alafu bado tunakaa vile vile maskini yale yale.
maisha yale
Don't tutengeneze beef za biashara. Wewe unataka biashara, njoo tunakaa tunasuka mpango, mimi nakudisi unanidisi, ni mwisho wa siku tunatengeneza mixtape au album ya pamoja, tunauza tunapata hela. Lakini zile tu tumenidisi tutegemee mimi nikurupuke nikujibu, huo muda sinaga kabisa.
Never.
Yaani mimi nipoteze karamu yangu, muda wangu, umeme studio, energy au mashairi, ninaweza kutoa nyimbo nikaiweka hata kwenye digital platform ikaniingizia hela. Kwa hiyo nimekuwa sio muumini sana. Mimi hata ukinidisi, kwanza nina tatizo moja. Ukinidisi na kupima kwenye mzani wangu unaenea.
unaenea
Yaani nikisema sana acha vitu vyangu vyote sasa nadili na wewe, yani unaenea.
ili nikupate.
Nikikuona uenei anakupotezea.
Unaachana naye.
Kwa sababu kuna mtu anakuja, nimekuzidi kila kitu. Yaani nimekuzidi kila kitu. Yaani nimekuzidi kila kitu. Kuanzia hit song mtaani nimekuzidi, yaani nimekuzidi shule, nimekuzidi hela, nimekuzidi kila kitu, followers mpaka nimekuzidi.
Mpaka umri.
Afu unanidisi, yaani lazima nikuangalie. Naona wewe kuna kitu unakitaka kwangu, ila mimi hamna kitu nitakachofaidi kwako. Kwa mara nyingi hizo mimi nazikwepa. Kuna beef inakuja, unaona kabisa hii biashara sasa. Huyu tunaimba naye huyu mpaka tunatengeneza hivi na hivi inakuwa biashara. Lakini tu uko unatafuta na yani unatafuta tu ni beef, yaani unidisi.
Nikujibu ili uweze wewe kusikika. Ah, hiyo mimi nakupisha kabisa. Yaani bora unione mimi siwezi kurap. Lakini ninakupisha sababu sipo kwa ajili ya kumpa mtu manufaa. Miaka yote ya 15 niko hapa kwenye game, sipo kwa ajili ya kumpa mtu manufaa. Ni lazima tufanikiwe.
Okay. Inapokuja ile mijadala ya mwana hip hop bora Tanzania, yani rapper bora Tanzania. Na huwa napita kwenye zile comments ndio ambapo watu wanakuwa na kumention na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikatamani, nikasema natamani mimi Stamina mwenyewe niambie face to face. Yaani yeye ni rapper gani ambaye anamkubali tangu hiki kizazi kimeanza, yani tangu hii game imeanza hip hop mpaka leo hapa tulipofika. Inawezekana ukasema hata ni wewe mwenyewe sio okay. Lakini ni yupi ambaye kwako
Tangu zamani sasa.
yaani tuanze yani way back huko tangu game imeanza.
Okay. Yaani kiufupi Professor J mimi sitakagi kumwekaga kwenye listi ya wasanii bora wa hip hop.
Unamtoa kwanza pembeni.
Kwa sababu hafai hata kuwepo. Yaani heshima yake ni kubwa kuliko yani hata hiyo kumuita msanii bora wa hip hop. Kwa sababu kataa usikataa, yani hapa mchukue hapa yoyote wa vizazi vyetu hivi. Hakuna ambaye hajakuwa inspired na Profesa. Huyo hayupo. Profesa alikuja kuibadilisha game ya rap na kuonekana sio ya kiuni. Yeye ndio aleta content za mtaani hizo unaziona, sijui nikusaidieje, sijui za lamentari, sijui machozi ya damu, sijui nini, hizi zote ndio mzee, huyo ni Profesa. Kwa hiyo yule mimi nikiambiwaga niwataje marapa bora, yule namtoaga. Yule hafai kutajwa.
Baada hapo sasa unakuja kwenye ndo
Hapo ni Fidi Roma na mimi. Kuna rapa mwingine yote next.
Watatu tu.
Nakwambia. Yaani hapo cha kwanza ni Fidi kwa sababu ni role model. Since the you know, yani utaniamsha nitalala, yani nitakutajia Fidi. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi vinafanya nimsikilize rap ni maandishi. Si kuna anachoandika.
anachoandika
Unajua flow. Kuna watu wanakuambia yule ana flow yule. Mzee wangu kuna watu wako na njilinji ndani ndani, kuna nafikiri atajua hii flow umedondoka hapa sasa. Yeye anataka kusikiliza, yuko huko kilimo cha korosho kinasumbua. Anahitaji kufikishiwa matatizo yake kwa watu. Unataka kumwambia habari za flow hapo. Cha kwanza ni andiko. Mimi ninachokiandika cha kwanza ni andiko.
andika
Yaani mimi ili nikusikilize ni lazima uwe una andiko. Kama huna andiko sijui flow sikusikilize. Yaani
Kawaida sana.
hiyo
kwa sababu gani? Yaani hiyo mimi hainisaidii na haimsaidii msikilizaji. Kwa sababu moja kati ya sifa za muziki wa hip hop ni lazima tukomboe. Yaani lazima tukomboe, tuongee vitu vya msingi. Kwa hiyo kama andiko aliko sawa, sisikilizi sana. Ndio maana nimekwambia Fidi, Roma, mimi hao ndo nadhani ni marapa bora ambao niliwahi kuwasikia.
Big three kwa Tanzania upande wako.
Yeah.
noma sana.
Sawa, labda kwa kumalizia Stamina, kuna ule msemo wa Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa.
Sikosi. Yeah.
Pengine labda ilishawahi kutokea kwenye maisha yako ya kawaida na ndani ya muziki wa hip hop, ukafanya kitu ukajutia, alafu ukaja ukakirudia tena.
Yeah. Nikakijutia.
Yaani ukafanya kitu ukajutia kwa nini nilifanya, alafu ukaja ukafanya kitu kile kile.
Baadaye ikaja ikajirudia tena.
Yes.
Ikajirudia tena kile kile.
Ehe.
Swali lako mwanangu technical. Sijui kitu gani sasa. Bwana hilo swali. Swali lako gumu. Swali lako wewe kuliuliza ni jepesi, kulijibu ndio lina ugumu, yani linahitaji nitulize sana kichwa. Kosa hili nilifanya kosa. Alafu kosa hilo hilo tena nikaja nikalirudia tena.
Ukaja ukarudia. Alafu ukajutia kwa nini nilifanya, nimerudia kulifanya.
Alafu nimerudia kulifanya. Mwanangu swali lako gumu. Linahitaji time. Sababu vitu ambapo mimi sina mistakes nyingi sana by the way.
Okay.
Niko sure sana kwenye vitu vyangu. Lakini tu kitu ambacho labda nilifanyaga lakini sikufanya kwa ubaya, labda kipindi kile cha mambo yangu ya ndoa, labda nilipotoa wimbo wa Siwaze. Baada ya miaka kadhaa mbele, baada ya kama mwaka mmoja au miwili, nilijuta kwa nini nilitoa wimbo wa design ile. Lakini mimi sikutoa wimbo ili kuongelea maisha yangu. Unajua watu hata ule wimbo watu wana mistake vibaya. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye naongea vitu halisi kwa muda halisi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ile situation iko nikuta, nikasema kama hii inanikuta mimi, nakuta watu wengi, kwa nini?
Una tatizo la kuwa emotional.
Hilo ni na tatizo la asante, na tatizo la kuwa emotion. Kwa hiyo nikalifanyia muziki. Nilipeleka muziki ukawa mkubwa na watu wakaupenda. Nikaja kujua kumbe tatizo sio la kwangu peke yangu, lakini hakuna mtu anayetoka na kuongea. Ni moja kati ya vitu sikuvipenda. Yani leo hii ukiniambia nirudie, siwezi kurudia. Alafu sasa kinachonishangaza siku hizi, nikiingia kwenye wimbo wote unaohusu masuala sijui ya mahusiano kwa nini mapenzi, watu wote eti watu wananiuliza eti Ah, huyo haja move on huyo.
Tayari huyo.
Ni moja kati ya vitu vinanikasirishaga sana. Kwa sababu yani kwani mimi sitaki tena kuimba mapenzi tena. Yani sitaki, hakuna yale mambo yashaisha, tusha move, tusha flash, inabidi tuende mbele. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli kama ningeweza kurudia kusafisha makosa, ningelisafishaga lile. Kwa sababu hata kwenye upande wa wazazi huko nini kila mtu alikuja vipi. Kwa hiyo sio haikuleta picha ile ambayo family matters zilikuwa haziko sawa. Kwa hiyo nadhani ni hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, kwa ambaye unatusikiliza kupitia AFM 92.9 Dodoma, Stamina, lakini pia Belle 9, Lina kama sikosei, 16, Hello.
Rina TID, Malo, alafu nilimsahau 16 nipo naye hapa, mtoto wa Dodoma, wote kesho tuko Talatala bure.
Kesho wote watakuwa pale Talatala. Bure kabisa, hakuna kiingilio, lakini kubwa zaidi tutakwenda kusikiza miwa yote ambayo inapatikana kwenye albamu ya 16 hapo ikiwa inagonga kwa live kama